Wakati ule Yesu alijionyesha tena kwa wafuasi wake kando ya bahari ya Tiberia. Alijionyesha hivi: walikuwepo Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wafuasi wake. Simoni Petro aliwaambia, ninakwenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, nasi tutakwenda nawe. Basi wakatoka wakapanda chombo, lakini usiku ule hawakupata kitu. Asubuhi kulipopambazuka, Yesu alisimama ufukoni, lakini wafuasi hawakumtambua kuwa ni Yesu. Yesu akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, hatuna. Basi akawaambia, tupeni wavu upande wa kulia wa chombo na mtapata. Wakatupa wavu na wakashindwa kuvuta kwa sababu ya wingi wa samaki. Hapo yule mfuasi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ni Bwana. Mara Simon Petro aliposikia kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa bila nguo, akajitumbukiza baharini. Wafuasi wengine wakafuata katika chombo wakivuta wavu uliojaa samaki, kwa maana hawakuwa mbali na nchi kavu, yaani yapata mita 200 tu. Waliposhuka pwani, waliona moto wa makaa na samaki juu yake, pia mkate. Yesu akawaambia, leteni baadhi ya samaki mliovua sasa hivi. Basi Simon Petro akapanda chomboni, akavuta wavu ufukoni uliojaa samaki wakubwa 153. Hata wavu haukupasuka kwa uzito wao. Yesu akawaambia, njoni mle chakula. Hakuna hata mmoja wa wafuasi aliyedhubutu kumuuliza, wewe unani? Maana walijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaja akatoa mkate akawapa na samaki kadhalika. Safari hii ilikuwa ya tatu ya kujionyesha Yesu kwa wafuasi wake tangu kufufuka katika wafu. Injili ya Bwana. Del Vangelo Cancelli nostri peccati.
Elitwa lya Ithe, lya Mwana, lya Mwoyo Mutheru. Muliega nyothe, Mwathani arogocwo. Ageni a mwihoko, amwe mahoyani, mwakena, mwakena muno muno. Asante. Nawatakia furaha hiyo siku ya leo. Nimewekwa hapa ili ya kwamba niweze tu kuongea na nyinyi machache kuhusu furaha yetu ya miaka 25 kama parokia ya St. Joseph the Worker Kiganjo. Waliotutangulia wakaanzisha parokia hii, tunataka kusema asante sana kwa.
Mungu. Tumekuja kuwaona na kumrudishia Mungu shukurani. Na wanaoendeleza parokia hii pia tunasema asante. Wanaendeleza mapenzi ya Mungu ya kueneza wema wake kwa watu hapa ulimwenguni. Tumekuja kusema asante. Waliotoa maamuzi ya kuja kufunga ndoa, kukamilisha ndoa zao mbele ya Mungu, huo ni uamuzi wa muhimu sana. It's a noble decision. Mungu awabariki zaidi na zaidi. Mweze kuzaa matunda ambayo yatazaa matunda mengine ambayo yote yatakuwa ni mazuri kwetu sisi wote. Na tumekuja kuwaona, kuwatazama how you look like, and you see wale mnaofunga ndoa, you look smart, you look beautiful, you look decent. You have not let us down. Najua kuna wengine humu humu wakiwaona watasema hata mimi kumbe nilichelewa tu, nitafanya kesho. It's like you, some of you God, Jesus Christ caught up with you. He caught up with you. Ulikuwa na sita sita, sijui nitafanya ama sitafanya, but he got up with you. Like he got up with the people, vijana walikuwa wakienda Emmaus, wakuwa naelewa, lakini akawa he got up with you. He has taught you. Na hata kuna wengine hapa wengi. Kuna wengine ambao wako tayari hasa kwa wanakwaya. Kunao? Wako? Ya, ni kujitolea tu, kwa sababu hata usipofanya nini, one time or another God catches up with you. Sawa sawa. Kwa sababu anataka watu wake wote wao kitu kimoja. As we have come to see you, how you do it. Na be sure wengine wengi watafuata mwenendo huu kwa sababu ni mzuri. Huo ni mwenendo ambao Mungu anatutakia sisi wote tuufuate. So we shall come. Kwa hivyo we have come to see you, sivyo? Ya, tutashiriki pamoja na nyinyi katika ibada hii. Umuhimu ni kwamba nyinyi mnashiriki katika ibada hii kukamilisha sakramenti ya ndoa. It's very important. We come to witness with you. Nafikiri wengi tumekuja kuwaona, sivyo? Tuwashangilia. Tuwashangilia, sivyo? Ya, tuwashangilie na tuseme asante kwa Mungu kila mmoja. Nasema Ngai, nasema Ngai asante. Ngai, thank you. Ngai ni mwega, sivyo? Thank you Ngai. Ngai ni mwega, sivyo? Ya, najua sasa tumekuja kuona. Nyewe wengine wamekuja kuona parish priest, sivyo? Vyenye atafanya hiyo kazi, sivyo? Wengine wamekuja kuona Father Simon Ng'ang'a, sivyo? Angekuwa hapa mngemuona kwa sababu ni mrefu kuniliko. Lakini mtamuona, sivyo? Wengine tu wamekuja kuniona mimi. This way, mimi I'm like this. Sasa mmeona sasa, sivyo? Ya, sasa wote tumekuja kumuona Mungu wetu katika maisha yetu, sivyo? Na Mungu wetu katika maisha yetu ni katika hawa wanaofunga ndoa siku ya leo, na sisi tunaoshiriki pia katika hiyo ndoa ni Mungu anayefanya. Hiyo ni kazi ya Mungu, ni Mungu tu. Ni nani? It's only God ndiye anaweza kuwafanyisha mfanye hivi. Msione kama kazi ambayo mmefanya nyinyi ndio inawategemea nguvu zenu. Hapana, ni Mungu aliyeguza moyo wako akasema come, kuja ufanye hii ndoa. Na vile atakufanya uishi hata baadaye, mimi siwezi kusema, lakini I know, najua kwa hakika ya kwamba God will make something better in your family life because of the and through the sacrament of matrimony. God will make something better. Hata kama sio sasa, alivyoambia Ibrahimu, alivyoambia Bikira Maria, kutoka kizazi hata kizazi, God will bless something in your family from the event that you have done today. Kwa hivyo wanaofunga ndoa tujiweke nira, tujiweke nini? Tusiogope, don't be afraid. Na wanaotaka kufunga ndoa baadaye pia msiogope, come and wed. Sawa sawa. Yeah. Kama umefika miaka 25 katika harusi yako leo, ujiamulie, useme hata mimi nimefika miaka 25 katika parokia hii iliyoanza Na sijafunga ndoa, na ujifikirie nini kiko katika maisha yako sasa, hasa wakati huu ambao Yesu Kristo yuko katika kazi nyingi ya kuweza kutubariki na kugeuza roho zetu na tuweze kumfuata. Everything is in a quick match baada ya Yesu Kristo kufufuka, ya kwamba wote tuweze kupata hiyo mioyo ya kuweza kumfuata. Hivyo basi tuwapigie makofi wanaofunga ndoa siku ya leo. Na mimi nimefurahi kwa sababu mara yangu ya kwanza kusherehekea na nyinyi wakati wa ndoa, wakati wa misa kama hii, pastoral visit, nimekuwa kama Yesu. Sio Yesu wa Tongareni. Unaelewa? Nimekuwa kama nani? Kama Yesu. Kama Yesu ambaye aliyesherehekea mahali safari ya kwanza, mahali pake pa kwanza alisherehekea, alikuja akasherehekea katika mambo ya ndoa. Mambo ya nini? Ya ndoa. Na nitaifanya haraka ili ya kwamba muweze kurudi nyumbani msherehekee katika nyumbani kwenu. Sawa sawa. Kwa sababu nasikia hapa kuna mvua nyingi, kuna mvua nyingi eh? Ya nyingi sana, sivyo? Ya tusinyeshewe sana, alafu ndio turudi nyumbani. Kwa hivyo tutafanya haraka kidogo. Sawa sawa. Maombi ya Mungu yataenda haraka. Na mvua ikitupata hamna shida. It's all ni ya Mungu. Sema yote ni ya nani? Ya Mungu. Basi mimi ningependa kuwaza juu ya maisha yenu ya ndoa kupitia kwa mafundisho yetu ya leo. Na katika haya mafundisho sitapitia kwa yote, lakini nitasema tu neno moja ambalo linatulenga sisi hasa wakati huu wa Pasaka, tunaposherehekea mafundisho ya kale na mafundisho mapya ambayo yanaweza kuidhinishwa na mitume wake Yesu Kristu, ambao kila mahali wanaenda wakihubiri wema wa Mungu, wakihubiri wema wa Mungu. Na hawaogopi, wanasema wanahubiri wema wa Mungu. Kama Petro anasema saizi ya kwamba ikiwa ni ya Mungu msiogope, ikiwa ni ya nani ya Mungu msifanya ya Mungu. Kama ikiwa ya Mungu ndoa ni ya Mungu, msiogope, fanya ya Mungu. Na ningependa kusema juu ya kutoogopa, ili ya kwamba tuweze kufanya hivyo. Yesu alifundisha mitume wake kufanya jambo kwa namna fulani, kufanya majambo yote katika maisha yake na kuhubiri kwa namna fulani. Alisema wahubiri upendo. Wahubiri nini? Wahubiri upendo. Do everything with love. Do everything with love. Fanya kila lolote utendalo kwa upendo. I'm sure ndoa ikija pamoja ni kwa sababu ya upendo, si ya uadui. Anything that you do and becomes good ni kwa sababu ya upendo, sio uadui. Ikiwa ni uadui, ikiwa ni kwa roho mbaya, everything changes, it's not good. Kwa sababu hujafanya kwa neno la Mungu. So anasema do everything kwa upendo. Upendo ambao mama anakuambia baba, mama anaambia baba, mimi nakupenda, na roho safi. Na baba pia anaambia mama, na anamwambia kweli. Baba wasemi mara nyingi, sivyo? Hata hapa Petro aliuliza na Yesu mara tatu, na akasema, wewe wacha bwana kunisumbua. Unajua mimi nakupenda, kwa nini unaniuliza uliza kama mwanamke? Si ni kweli? Petro mambo matatu matatu hakupenda kuulizwa. Si Yesu alikuwa ameambia yeye, kabla ya mimi kufa msalabani, kabla ya jogoo kuwika, utakuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. Alivyosikia hiyo hakutaka kuuliza mambo matatu matatu kila mara. Kwa hivyo jogoo akawika, alafu jogoo mwingine akawika. Mara ya tatu mama akakuja akasema, huyu mtu tutamjua, huyu ni mwana, ni Myahudi, ni mnini? Alafu Petro akakasirika akasema, hataki mambo yako, mimi simjui hata Yesu, mimi sijui hata kila kitu, akamkana. Lakini kwa sababu ya upendo kuna jambo lilitokea. Petro alijua katika roho yake ya kwamba alimpenda Yesu. Alimpenda Yesu. Na alimpenda Yesu kama Yesu. Hakumpenda Yesu kwa watu wengine ambao kazi zake ziliweza kujulikana katika matendo yake. Maskini, watajiri, matajiri na kadhalika. Alimpenda Yesu kama mtu wa kipekee. Kwa hivyo basi akawaza ni vipi kwani amemkosea. Watu wengi wanasema Yesu shujaa, Petro ushujaa wake ni kwamba alisema wewe ni mwana wa Mungu, Wewe ndiyo Yesu Kristu, wewe ndiyo mfufuka. Alivyouliza watu wanasema mimi ni nani? That's not ujasiri wake. Huo sio ujasiri wake. Ujasiri wake sio kukata sikio la mwingine, lakini ujasiri wake ni kwamba alivyomkana Yesu akamkinai, alivyoambia kwa Yesu alikuwa ameambia utanikana mara tatu, aligundua katika roho yake. Alivyoangaliana na Yesu katika macho kwa macho, uso kwa uso, ana kwa ana, alijigundua zaidi na zaidi, na akasikia uchungu katika maisha yake, na akasema, kwani nimefanya nini? Mimi nimemkana yule ambaye ndiye kuwa nampenda sana. Akaona amekosa, akalia machozi, akatoa machozi. That is the turning point. That is the turning point. In our lives, that is the turning point. At one time or another, God must touch your life mpaka usikie uchungu ndani ya moyo wako, ili ya kwamba uweze kubadilika kuona mazuri anayokufanyia, na wewe pia uweze kuendeleza kufanya mazuri kwa wengine. Na hivyo ndivyo alimtaja Petro, alimfanya Petro. Na ili ya kwamba mfanye yeye ndiye awe ndiyo mwamba ambako juu yake atajenga kanisa, ni kwa sababu Petro alisema, mimi nilikosa unihurumie. Nilikosa unihurumie. Nilikosa unihurumie. Nitajaribu kibinadamu kufanya yale yanayofaa, yale kwa ajili ya kibinadamu, kufanya mambo ya Mungu. Kufanya mambo ya Mungu. Na alimuuliza maswala kama hiyo kulingana na masomo kama ya leo na jana, mahala ambapo walikuwa wameshavua samaki, wameanza kula samaki na kula chakula. Kulikuwa na moshi ukitokezea kama moshi uliokuwa alikuwa ameketi usiku ile Yesu Kristo na wao, akiambia wewe utanikana mara tatu. Na hasa katika huu moshi tena wa pili wa siku kama ya leo na jana, ni kwamba Yesu tena alirudia maswali hayo matatu. Kule kumkana mara moja, mara mbili na mara tatu, Yesu akamrudia tena mara ngapi? Mara tatu. Sema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa saa. Tunarudia mara ngapi? Mara tatu kama Petro. Kunasemaje ni Kikuyu? Ya, ni hivyo. Tunajiingiza katika mkondo ule wa Petro, ili ya kwamba katika mwamba Mungu aliyejenga kanisa lake, hata si tuwe kama ni msingi mmojawapo kwa kuomba msamaha. Na hivyo ndio sababu pia tunaanza ibada yetu na msamaha. Na hivyo ndio baada pia tukienda kumpokea Yesu tunasema tena, mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, unihurumie, unihurumie, unihurumie. Mara ngapi? Mara tatu. Hilo jambo la Petro kuomba msamaha ndilo jambo ambalo lilimfanya awe shujaa. Awe nani? Shujaa. Awe jasiri, awe mpendo wake Mungu, awe mpendo wa Yesu. Na akasema juu ya wewe, huu mwamba ambao utajenga kanisa langu, ni wewe ndio utakuwa na ufunguo wa kufungua kwenda mbinguni. Kufungua kwenda mbinguni, watu kwenda mbinguni. Mfano huo. Mfano huo. Akasema ni juu ya upendo. Na hii sherehe basi tunaisherekea kupitia kwa mifano kama ya Petro na mfano kama wa Yosefu mtakatifu, baba mlinzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyempenda Yesu hata pia na kufa na kumlinda katika maisha yake, kumkinga na kumsaidia yote yaliyo mazuri ili ya kwamba asiingie katika maovu. Tunasherekea kanisa. Tunasherekea nini? The foundation of the church, one of the foundations, main foundations of the church. Apart from mercy ni charity. Apart from mercy ni charity. Hivi ya kwamba naye Yosefu alikuwa na upendo mkuu kwa Yesu, akamlea kwa kila namna alivyoweza, akamlinda kwa kila namna alivyoweza. Upendo ambao hauwezi kuwa na kipimo, ya kwamba mimi nimefanya kazi hii kwa kulea wewe mpaka umefika miaka 25, basi unilipe kwa namna hii kila mwaka shilingi elfu ngapi?
Mwaka shilingi ngapi? Mtoto wake akija kwako anakuambia mama, mimi wewe uende mtoto wako, uende mwambie mtoto wako, baba wewe unajua mimi nimekulea miaka 25. Lakini sasa kwa hii miaka 25 nataka unilipe kila mwaka shilingi milioni 1. Utatoa wapi? Atatoa wapi? My parents don't think about that. Kwa sababu wanavyowalea watoto, wanavyolea watoto ili wao watoto waadilifu katika maisha yao, wao watoto wapendelevu katika maisha yao, wao watoto wenye ufanisi katika maisha yao. Wanawalea jinsi wao walivyopendezwa pia na wanavyompendeza Mungu. Na ni kazi hiyo ya upendo. Ni kazi ya upendo. Ni kazi ya upendo. Ni kazi ya upendo ndiye inatujenga sisi. Ni kazi ya upendo ndiye inajenga kanisa la Mungu. Na kazi ya upendo ilijitokelezea kwa namna ya kipekee kupitia kwa mfano wa Petro kwa kuomba msamaha iwapo ya kwamba nilikosea, sikukupenda. Sawa sawa. That is what happens. And it happens from the families, from individuals, up to the church and everywhere. Ndoa ndiyo mfano wa kwanza kabisa kuonyesha hayo mambo. Kwa hivyo watu wanaofunga ndoa siku ya leo, ili ya kwamba tusiende mbali sana kwa maongezi, I want to encourage you kufanya kazi ya Mungu kwa upendo. Kufanya kazi ya Mungu kwa upendo. Kufanya kazi ya Mungu kwa upendo. If you do the work of God with love, taking care of your family with love, taking care of the church of God with love, taking care of one another with love, forgiving and taking all the love and the commandments of God, you are doing the work of God. Unafanya kazi ya Mungu. Inaanza na familia. Inaanza katika familia. And the way you do that, unayofanya kazi ya Mungu kwa mapendo, I want to assure you, God will do your work. Mungu atafanya kazi yako. Na Mungu atakamilisha nia zako also with love. So do the work of God with love, and God will complete your work with love. Atakwambia kazi niliyokufanyia ni kazi iliyokupitishia kwa namna fulani, kwa mambo fulani ya shida na furaha, na hivi ndivyo umefika kwangu. Ndoa ndiyo kilele cha upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ndoa inavyokamilika, ndoa inavyoimarishwa, ndoa inavyoishi, tunavyoishi kwa mifano mizuri na kuweza kuifanikisha, na ndivyo pia kanisa la Mungu linafanikishwa. Ili kwamba tuweze kupata mapadri, tuweze kupata watawa, tuweze kupata viongozi mbalimbali ambao wana dhamira nzuri ya kulinda wengine, ya kupenda wengine, ambao wana dhamira nzuri ya kuongoza wengine. It starts there. And it goes from generation to generation. It goes from generation to generation. Ili ya kwamba kanisa linatusaidia tuendeleza hayo mambo bila kubomoa lolote wakati fulani. Na hivyo ndivyo tunafanya siku ya leo kukamilisha ndoa zenu. Kurudia tena, ndoa ni kazi ya Mungu. Ndoa ni kazi ya Mungu. Malezi ya watoto na kazi nyingine yote inayohusu ndoa, harusi, maisha ya familia ni kazi ya Mungu. Fanyeni kazi ya Mungu vizuri. Fanyeni kazi ya Mungu vizuri. And God will do your work. And you discover that it is Him who is doing that work ambayo wewe mwenyewe unaifanya. Basi Mungu azidi kuwabariki katika ndoa zenu. Azidi kuwabariki katika ndoa zenu. Muweze kuzaa matunda yanayojenga kanisa lenu hapa, yanayojenga familia zenu, yanayojenga Ukristo wote hapa na binadamu wote hapa kwa namna ya kipekee. Kwa namna ya kipekee. Na wale ambao hawajafunga ndoa, I will come again. Naelewa? When? Nataka when? Sijui ndio mtaniambia. Nyinyi mtaniambia, mwambie Father nikuje siku gani? Yeah. Leo tunafanya wangapi? 26? 25, 25. Leo ni 25. Next time you want double. Sasa nyinyi vijana wajana, vijana hawa wa ndani hapa. Si ni kweli? Yeah.
Hata wewe ukipiga hii piano wewe bado. Bado. Una mke? Una mke? Hebu kuja kidogo. Hebu kuja kidogo. Una mke? Hebu kuja. Kwa sababu yeye amesisitiza kabisa sasa kwamba nimwambie ni una mke?
Naam.
Ako wapi?
Hayuko karibu.
Hayuko karibu?
Eh.
Yuko hapa?
Hajakuja.
Hajakuja?
Eh.
Enda ambia father utapanga ndoa siku gani? Enda ambia father. Enda ambia yeye.
Utamuona kando.
Enda tu, enda saa hizi. Na wewe unacheka sana, kuja. Kama huyu umefunga ndoa, umeoleka? Kuja tuambie mwenye hajaoleka. Nani hajaoleka?
Nimeoleka.
Umeoleka? Umefunga ndoa?
Hapana.
Baba.
Hayuko karibu.
Enda ambia father lini? Rudi, rudi, rudi kwanza. Ambia nani mwingine hapa hajafunga niambie. Ita. Ita yeye.
Mary.
Mary kuja. Mary hebu njoo. Mary, nani mwingine?
Yes.
Nani mwingine hajafunga?
Njeri.
Jerry, Jerry kuja. Hao wanaume.
Ako hapa.
Wanaume wako wapi hawa ambao hawajafunga ndoa wanakwaya?
Wako hapa.
Sema nani?
Martin.
Martin kuja. Martin kuja. Hebu muende muongee na father. Enda muongee na father. Yes. Okay, wamemaliza eh? Okay, basi mtakuja hapa tuwabariki alafu ni mketi chini. Kwa sababu now your community yourself, come here all of you eh? Come kuja hapa alafu nitaita father, kujeni hapa eh? Na nitaita Father Simon atakuja kuwabariki na kuwatakia kila laheri. Alafu mtakuja tena function ndo. Hebu simameni hapa. Hebu Father Simon kuja wabariki hawa wa parokia hii. Nani mwingine anataka kuja kubarikiwa? Hamna? Okay, asante.
Mungu Baba Mwenyezi, twakushukuru kwa wema wako kwa kila mmoja wetu na hasa kwa njia ya kipekee kwa hawa ambao wameweka nia zao kufunga ndoa takatifu katika kanisa lako. Mwenyezi Mungu, wajua mawazo yao, wajua nia zao, wajua sala zao. Wanakuomba uweze kuwatimizia yote. E Mwenyezi Mungu, twajua hakuna kikwazo ambazo kinaweza kukwaza mipango yako, na yote yanatimia katika mapendo yako. Shusha Roho wako Mtakatifu kwa hawa ndugu zetu ambao wameweka nia mbele ya Baba Paroko ya kwamba wako tayari kupanga mipangilio kikamilifu ya ndoa ili waweze kushiriki kikamilifu katika maisha ya sakramenti. Mwenyezi Mungu ajalie neema zako, tembea pamoja nao na uwatimizie yote. Na haya yote tunaomba kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu awabariki na waongoze na walinde, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.